Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kubonyeza hiyo kengele ambayo kwamba itajitokeza. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika shawarma tamu sana na kwa njia rahisi. Mahitaji ni unga wa ngano vikombe 3.25, hamira kijiko 1.5 cha chai, sukari vijiko 2 vya chai, chumvi kijiko 1 cha chai na maziwa ya unga kijiko 1 cha mezani. Pia kuna siagi kijiko 1 cha chai. Hiyo mnavyoiona hapo ni kijiko 1 cha mezani, lakini sitotumia yote, nitatumia tu kidogo. Alafu pia kuna maji kama kikombe 1 hivi, lakini huenda ukatumia zaidi. Kwanza kabisa utaweka unga wa maziwa kwenye huo unga wa ngano na uchanganye vizuri. Alafu utatengeneza kama shimo hapo katikati ili uweke mahitaji mengine. Kwa hiyo baada ya kutengeneza shimo kama hivyo, utaweka sukari, chumvi na hamira. Alafu utaweka maji, uanze kuchanganya mpaka sukari iyeyuke. Kwa hiyo utaweka tu maji kidogo, alafu uchanganye hiyo sukari iyeyuke. Na pia badala ya kutumia maji unaweza ukatumia maziwa. Maziwa ya kawaida au pia unaweza ukatumia maziwa mala. Na baada ya hiyo sukari kuyeyuka, utaanza kuchanganya unga wote. Utaendelea kuweka maji kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya unga wote. Na sasa utaanza kutumia mkono wako ili uchanganye vizuri na pia upate kujua kama ulaini wa unga umetosha. Yaani kama kiasi cha maji kimetosha. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako na hakikisha unga hauwi mgumu au pia hauwi laini sana, unakuwa tu wastani. Na wakati huu ndio sasa nitaanza kutumia siagi kama mnavyoona. Napenda kuweka siagi wakati huu ndio niendelee kukanda. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako mpaka ushikane vizuri. Kama mnavyoona unga umekandika vizuri na pia umeshikana vizuri. Kwa hiyo utatengeneza donge kama hivyo, alafu uweke kwenye hilo bakuli. Utapaka siagi chini, alafu ndo uweke donge lako ili lisishike. Alafu utaweka donge, ufinike vizuri, uache liumuke. Na unaweza ukauacha kwa takriban nusu saa hivi mpaka saa 1 au hata masaa 2 kulingana na joto la sehemu ambayo kwamba uko. Unga ukiendelea kuumuka, utaendelea na matayarisho ya kuku. Mahitaji ya kuku ni kama mnavyoyaona. Kuna kuku, paprika kijiko 1 cha chai, pilipili manga iliyosagwa kijiko 1 cha chai, coriander powder kijiko 1 cha chai na kitunguu saumu kilichosagwa pamoja na tangawizi kijiko 1 cha chai na chumvi kiasi kama kijiko nusu hivi mpaka kijiko 1 cha chai, na pia kuna soy sauce kijiko 1 cha mezani. Utaweka haya mahitaji yote kwenye kuku. Kwa hiyo hapo nimeweka chumvi, nitaweka paprika, pilipili manga, kitunguu saumu pamoja na tangawizi, coriander powder na pia nitaweka soy sauce. Lakini unaweza ukaweka spices nyingine ambazo kwamba utapenda. Na pia unaweza ukaongezea na maziwa mala. Kwa hiyo utaweka soy sauce alafu uchanganye vizuri. Na baada ya kumchanganya vizuri huyu kuku, utamweka pembeni kwa takriban nusu saa. Uendelee na matayarisho ya mikate ya shawarma. Kama mnavyoona hapo unga ushaumuka. Kwa hiyo utaukanda tena kidogo alafu utengeneze madonge ya kiasi. Utatengeneza madonge size kama hii ambayo kwamba mtaiona. Kwa hiyo utatengeneza donge size kama hili. Hakikisha donge haliwi kubwa sana au pia dogo sana, linakuwa tu size. Alafu utaweka madonge yako kwenye sehemu ambayo kwamba umeweka unga, umeinyunyizia nyunyizia unga. Kwa hiyo utaendelea kutengeneza madonge mpaka unga wote uishe. Kama mnavyoona madonge yako tayari, na kwa kiasi kile cha unga nimetoa madonge 7 kama mnavyoona.
Kwa hiyo utafinika madonge yako uyaache yaumuke kwa takriban dakika 10 hivi mpaka dakika 20. Na madonge yakiendelea kuumuka, utaendelea kupika kuku. Kama mnavyoona kuku yuko tayari. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kumpika huyu kuku. Utabandika sufuria yako motoni, uweke mafuta ya kupikia kama kijiko kimoja hivi na nusu cha mezani. Na mafuta yakishashika moto, utaweka kuku wako uanze kumpika. Utamkoroga koroga vizuri, alafu umfunike kwa takriban dakika 5 hivi mpaka dakika 10, na baada ya hapo kuku itakuwa yuko tayari. Kwa hiyo utamweka kuku pembeni aendelee kupoa na uendelee na matayarisho mengine. Kwenye hiko kibakuli nimeweka mayonnaise, pia nitaweka na hii sauce, alafu pia nitaweka na tomato sauce ya kawaida, nichanganye vizuri. Lakini ukiwa na mayonnaise na tomato sauce peke yake zinatosha bila ya kuweka hii ya yellow. Mimi nimeongezea hii ya yellow kwa sababu nimeona mayonnaise ni kidogo sana, haitotosha. Ndio nikaamua niongeze na hii ya yellow, lakini ukiwa na mayonnaise na tomato sauce basi hizo mbili zinatosha. Na sasa madonge yashaumuka, ni wakati wa kupika mikate ya shawarma. Utachukua donge moja ulisukume vizuri kama chapati. Na kuwakumbusha tu ni kuwa kuna mapishi mengine ya shawarma, shawarma ya nyama hapa kwenye channel yangu. Link ya hayo mapishi ama link ya hiyo video nitawekea kwenye description box. Na pia unaweza ukatuambia kwenye comment section ni shawarma ya nini ambayo kwamba unapenda, ya kuku au ya nyama au ya kitu gani ambayo kwamba unapenda zaidi. Na mkate baada ya kuiva upande mmoja utageuza upande wa pili nao pia uive. Na baada ya kuiva pande zote mbili utatoa kwenye chuma uendelee kuchoma mikate mingine mpaka yote iishe. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kufunga hizi shawarma. Kama mnavyoona kila kitu kiko tayari. Kuku yuko tayari, pia kuna kachumbari, alafu pia kuna hii mikate ya shawarma, na mwisho kabisa kuna mayonnaise. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari, na sasa ni wakati wa kuweka hivi vitu vyote kwenye hii mikate na kuanza kufunga shawarma zetu. Kwa hiyo kwanza kabisa utapaka hiyo mayonnaise, huo mchanganyiko wa mayonnaise kwenye huo mkate hapo chini, alafu utaweka nyama ama utaweka yule kuku, utamweka kuku hapo katikati. Na baada ya kuweka kuku utaweka kachumbari. Utaweka kachumbari kama hivyo, na kachumbari nimeweka tomato, kitunguu maji na carrot ambayo kwamba nimeigrate. Lakini pia unaweza ukaongezea na cabbage kama utapenda. Na mwisho kabisa utaweka mayonnaise, na kiasi cha mayonnaise itategemea na we mwenyewe kama unapenda mayonnaise nyingi au mayonnaise kidogo. Na baada ya hayo yote utafunga shawarma yako kama hivi. Unaweza ukafunga kama hivi au pia unaweza ukafunga kwa kutumia toothpick. Kwenye hiyo video yangu ambayo kwamba nitawekea kwenye description box, shawarma ya nyama nimefunga kutumia toothpick. Kwa hiyo mutaona ni jinsi gani nilifunga. Utaendelea kufunga shawarma zako zote mpaka zote ziishe. Na baada ya hapo shawarma ziko tayari, na unaweza ukaandaa hizi shawarma kwa juice unayoipenda au kinywaji chochote ambacho kwamba unakipenda. Natumai mumeyafahamu mapishi haya, na kama kuna sehemu hukufahamu basi unaweza ukauliza kwenye comment section. Asanteni sana kwa kuchagua Farwat's Kitchen. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.